Wanawake ni wapumbavu. Kuna wanawake hawatumii akili. Ukipata mwanaume anayekuhudumia, shukuru Mungu. Mwanaume akikupa hata 1000 yake ipokee, umepiga magoti. Kupata hiyo 1000 sio rahisi. Kupata hiyo hela anayokuletea nayo chakula sio kitu chepesi. Kuhudumia familia ni kazi ngumu. Kusomesha watoto ni kazi ngumu. Kuhakikisha watoto kuanzia Januari mpaka Disemba hawakosi chakula, hawakosi nguo ya kuvaa, hawakosi school fees ni kazi ngumu. Wewe ukiachiwa unatembea unavuta mdomo, umekasirika kila wakati. Ukiachiwa hiyo kazi ufanye mwenyewe. Na hata hiyo sexual libido inaenda chini, hata kukatika unashindwa. Unapata mwanaume anakuhudumia, anahudumia watoto wake, anasomesha watoto wake, anapambana vita za kila aina ili wewe na watoto muweze kukaa vizuri, na bado unamletea maumivu, bado unakuwa sababu ya pain, bado unakuwa sababu ya kilio cha kila siku kisichoisha. Biblia inasema mke mwema ni taji ya utukufu, ni taji ya utukufu ya mume wake. Lakini mke aletaye aibu ni kama kansa kwenye mifupa. Kuna wanaume leo wamepata magonjwa ya moyo, wamepata magonjwa ya ulcers, wamepata pressure kwa sababu ya aina ya wanawake walionao. Mwanamke ana mdomo, anaongea masaa 24. Sisi wamama sisi hatuna koromeo, hatuna kichujio, hatuchuji, vinatoka tu. Vikianza kutoka haupimi kwamba huyu mtu saizi yuko kwenye hali gani, yuko kwenye mazingira gani. Wewe ukitoa unatoa. Kwa hiyo unajikuta umejeruhi kwa maneno, umeua kwa maneno. Kuna wanaume wengi na wajua wanatembea na low blood pressure, wanatembea na high blood pressure, wanatembea na ulcers kwa sababu ya matatizo ya wanawake waliowaoa. Wamama wakati mwingine tunanyoshea wanaume vidole namna hii, lakini vidole vingapi vinatutazama? Vingapi? Bwana asifiwe sana. Wewe ni taji ya utukufu kweli kwa mwanaume au ni mwanamke aletaye aibu? Anasema mwanamke aletaye aibu ni kama kansa kwenye mifupa. Wanaume wanakufa mapema, sio kwa sababu wanaume wote ni wabaya, lakini kuna wanaume wanakufa mapema kwa sababu ya ubaya wa wake zao. Na kwa sababu tumepata nafasi ya wamama kukaa na kuzungumza, tuambiane ukweli. Hatukatai wanaume wana tabia ngumu, ni kweli. Hatukatai ndoa zina changamoto, ni kweli. Lakini kuna wakati lazima tujikalishe kimkutano na tujiulize, sisi tunachangiaje katika matatizo yanayoendelea kwenye familia? Sisi tunachangiaje katika changamoto zinazoendelea ndani ya ndoa? Tunachangia namna gani?